YouTube Isaya Kapagi TV, tunawakaribisha sasa katika kipindi kizuri ambacho tunakwenda kusikiliza. Bila kupoteza muda, somo letu la leo, Wakristo ndani ya dhiki kuu. Somo letu la leo, Wakristo ndani ya dhiki kuu. Naomba usizime simu yako, naomba share kwa wengine wasikilize mahubiri mazito kama haya. Ni mahubiri ambayo yatakutoa eneo moja na kukupeleka eneo lingine. Niombe sana usikilize kwa makini mpendwa, pale ulipo. Naomba usipuze, ni maneno machungu kidogo, lakini maneno yenye uzima wa milele. Somo letu kwa wale ambao tunafuatilia katika Isaya Kapagi TV na hapa katika nyumba ya Mungu, Wakristo ndani ya dhiki kuu. Maneno haya yamekuwa yakichanganya watu sana, kwamba Wakristo watapita katika dhiki kubwa. Wapendwa, sizungumzii kwa habari ya dhiki ile kubwa kabla ya kanisa kunyakuliwa, kwamba eti wapendwa watapita katika ile dhiki. Nina maana tofauti kidogo, naomba unipe muda unisikilize. Wakristo ndani ya dhiki kuu. Kama nilivyoongea pale mwanzo, wengi tunapitia changamoto mbalimbali kwa Yesu. Baada ya kuokoka, wengine tumekatwa masikio, wengine tumevunjiwa heshima, wengine tumetukanwa, tumedhalilishwa, tumenyimwa haki nyingi kutoka kwa ndugu zetu na marafiki. Wengine tulifukuzwa nyumbani kwetu, tukaambiwa tutoke kabisa, tusikae hapo nyumbani. Na wengine tumezikosa fursa mbalimbali kwa sababu ya kuokoka. Ni kweli kabisa, mimi nami napenda kushiriki na wewe kwamba nikupe pole kwa yote ambayo unayapitia, masumbufu ya maisha haya, majaribu unayoyapata kwa sababu ya kuokoka. Acha nikwambie pole sana. Lakini kama neno la Mungu linavyosema, Petro, waraka wa kwanza wa Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 12, yeyote anayevumilia shida, adha na matatizo mbalimbali atapewa taji ya uzima. Iko taji ya uzima inakungojea. Lakini pamoja na hayo yote, nataka twende mbali zaidi, tujilinganishe na wale waliotangulia, mitume waliotangulia, watakatifu waliotangulia. Wako kina Yohana Mbatizaji walitangulia. Yesu alipokuwa amekufa, Yesu alipokuwa amezaliwa yuko duniani, Yohana alikata kichwa. Lakini baada ya Yesu kufa na kufufuka, tunaona mitume kina Petro wakisulubiwa kichwa chini miguu juu. Paulo hivyo hivyo akikata kichwa. Bartholomayo tukiona akikata kichwa hivyo hivyo, na mateso mengine mazito. Sasa haya yote yaliandikwa kwa mifano ili kutufikia sisi tuliofika katika mwisho huu. Kwa hiyo usikate tamaa, usikate nia ya kuendelea katika imani, kisa eti unasema nina majaribu mazito, mume wangu ananichukia sana, nina majaribu mazito, mke wangu hatuko sawasawa, nina majaribu mazito, sina fedha, ninadaiwa, nina madeni mengi, ninadaiwa. Unatamani kumwacha Yesu, nasema majaribu yamenizidi. Hayo majaribu ulionayo nimekwisha kukupa pole mapema, lakini hayalinganishwi na majaribu ya watakatifu waliotangulia. Hata baada tu ya Yesu kufa na kufufuka na kupaa kwenda mbinguni, bado ndugu zetu, kanisa lile kwanza, miaka 300 baadaye, baada ya Yesu, ndugu zetu wamekufa wengi sana. Malaki kwa malaki watu wamekufa sana kwa ajili ya jina la Yesu. Wapendwa, njia iendayo uzimani imesonga sana, ni nyembamba mno. Anasema imetupasa kuingia mbinguni, Mtume Paulo, kwa njia ya dhiki nyingi. Siziumbi, zipo. Alishasema Yesu mwenyewe, alisema nimekuja kuleta upanga duniani. Watafarakana mama na baba, baba na mama, kaka na dada yake, mkwe na mkwe mtu, alisema katika Mathayo mlango wa 10 mstari 34. Nikupe pole kwa yote unayapitia, lakini kumbuka Biblia inasema kwamba wapendwa, tangu wakati wa Yohana ufalme Wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Sasa nikupeleke mbele zaidi. Pamoja na shida zote unazozipitia, vikwazo unavyozipitia katika safari hii, rafiki yangu unayenisikiliza leo, Mungu anakupenda sana. Mungu ananipenda mimi, Mungu anakupenda wewe. Nataka nikwambie kwamba kila Mkristo unayesikiliza mahubiri haya, baada ya kunyakuliwa kwa kanisa, watakatifu watakapokuwa wamepanda kwenda mbinguni, baada ya unyakuo huo, wapendwa, kuna dhiki inakuja kubwa sana, na kuna Wakristo wengi ambao wanaingia katika hii dhiki. Inaumiza kidogo kuongea, inahuzunisha kidogo kusikia, lakini inatakiwa tusikie, ili kibidi, ili kilazimu wewe hapo unayenisikiliza usiingie katika hii dhiki. Baada ya warokole, watu waliokataliwa, watu wanaonekana hawafai duniani kuwepo, baada ya parapanda kuita na kulia na kuenda mbinguni, maana sasa Roho Mtakatifu anaenda kumkabidhi Yesu kazi aliyompa. Tazama, yafaa niende kwa Baba ili nikamuombe Roho Mtakatifu aje awakumbushe niliyowaambia na kuwapasheni habari ya mambo yote niliyowaambia. Roho Mtakatifu alikuja baada ya Yesu kwenda mbinguni siku ya 10. Siku ya 10. Roho Mtakatifu alishuka, inaitwa siku ya Pentekoste, siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma. Aliposhuka kwa ombi la Yesu, Roho Mtakatifu sasa anaenda kumaliza kazi yake, anaenda kumkabidhi Yesu bikira safi wasio na waa, anaenda kumkabidhisha watu wake aliowaonya. Anayetuonya hapa ni Roho Mtakatifu. Anayetufundisha hapa ni Roho Mtakatifu. Anayetusemesha hapa ni Roho Mtakatifu. Yesu amekaa mbinguni na Mungu. Sema amena. Sasa Roho Mtakatifu anaenda kumkabidhi Yesu mavuno aliyomtuma kwamba nenda sasa Roho Mtakatifu. Wote tunajua karama za kuombea ni za Roho Mtakatifu, miujiza na ishara na maajabu ni za Roho Mtakatifu. Shule yote tunayofundishwa hapa ni kazi ya Roho Mtakatifu. Sasa anaenda kulikabidhi kanisa watakatifu wasiokuwa na doa wala kunyanzi. Roho Mtakatifu anaenda kumpa Yesu. Watakutana pale mawinguni, Yesu na Roho Mtakatifu. Ndipo itakuwa mwisho wa Roho Mtakatifu kuwepo katika dunia. Huo ndio utakuwa mwisho. Kiswahili kizuri niseme, hiyo ndio itakuwa mwisho wa neema. Roho ndiye mtoa uzima, ndiye aliyemfufua Yesu. Na huyo aliyemfufua Yesu ndiye anayetufufua na sisi roho zetu zipate kuwa hai na miili yetu ipate kuponywa na tupate kumjua Mungu zaidi. Sasa akiondoka katika kulinyakua kanisa, manake upendo unaondoka, neema inaondoka, faraja inaondoka, uvumilivu unaondoka, utu wema unaondoka, fadhili zinaondoka, na kanisa litakaponyakuliwa, hivi vyote vinaondoka, vinaenda na Roho Mtakatifu. Sasa wapendwa, Ufunuo Yohana mlango ule wa 7 mstari wa 9 mpaka 17. Ufunuo Yohana mlango wa 7 mstari wa 9 mpaka 17. Baada ya hayo nikaona, natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu. Hebu sikiliza, ni mkutano mkubwa wa watu ambao hapana mtu awezaye kuwahesabu, watu wa kila taifa, manake ni makabila yote na kabila, angalia hapo, na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi, mbele za mwana kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia. Hebu tuseme wote, wakilia.
Wakilia.
Walikuwa wanalia nini? Wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu Aketie katika kiti cha enzi na mwana-kondoo. Na malaika wote waliokuwa wakimsimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, na nao wakaanguka kifurifuri mbele ya kile kiti cha enzi wakimsujudu Mungu wakisema, amina, baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Ni watu gani hawa? Hebu sikiliza. Ni watu gani hawa? Wa kila lugha, wa kila jamaa, wa kila taifa, wa kila kabila. 13. Akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani? Nao wanatoka wapi? Nikamwambia, Yohana huyo, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo. Msemo mzuri hapa, hawa ni wale walioingia katika dhiki kubwa, waliachwa katika unyakuo, sasa wameingia katika dhiki kubwa, wamefanyiwa ukatili, unyama, wameuawa. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake. Naye aketie katika kile kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao. Hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga, wala hali iliyo yote. Kwa maana huyo mwana-kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemichemi za maji yenye uhai, na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao. Wanatoka wapi hawa? Yohana anaulizwa. Anasema wametoka katika dhiki ile kuu. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie usilale, sikiliza maneno magumu haya. Twende mbali zaidi, turudi nyuma kidogo. Yohana mtume ndiye leo tunamsikia, alikuwa anapendwa sana na Yesu, ndugu yake Yesu. Alikuwa kifuani kwa Yesu wakati wote. Yohana huyu aliumizwa, kanisa Yesu alikufa, amekwisha kufufuka. Ndani ya ufufuko wa Yesu, huyu Yohana alipata mateso makali mazito ya kutisha. Walimkamata Yohana mara nyingi, wakimtesa kwa kumuumiza ili wamuue, lakini ilishindikana. Walijaribu kuchemsha mafuta kwenye pipa, walimkamata Yohana, walimtumbukiza ndani ya mafuta, lakini Yohana ilishindikana. Hakufa huyo mtu wa Mungu. Siku moja sasa watu wakasemezana, huyu mlokole atatusumbua mpaka lini? Walimkamata, walimuingiza ndani ya meli, walimpeleka kwenye kisiwa kiitwacho kisiwa cha Patmo, kwenye wanyama wakali na nyoka wakali. Walimtupa huko Yohana ili kuondoa sekeseke ili la kutuambia habari za Yesu, Yesu, Yesu. Yohana sasa akiwa huko kwenye kisiwa cha Patmo peke yake, akiwa anafikiria hivi kuokoka ndio maana yake nini? Ndio kuteswa namna hii? Hivi kuokoka maana yake nini? Ndio kutengwa na jamaa namna hii? Akiwa katika mawazo mazito Yohana, ilikuwa Jumapili, inaitwa siku ya Bwana. Yohana akiwa na tafakari yale maumivu na mateso, ndipo tunaona katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Hebu twende tusome pamoja kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Yuko kwenye mateso. Wokovu silele mama, wokovu silele mama, wokovu silele mama, wokovu ni mapambano, wokovu silele mama, Wokovu silele mama, wokovu silele mama, wokovu ni mapambano. Yohana akiwa na tafakari namna hii, fungua pamoja nami kitabu cha Ufunuo Yohana mlango wa kwanza mstari ule wa 9 mpaka ule wa 20. Biblia inasema, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme wa usubira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo. Sikie Yohana, kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Ndiyo anashuhudia machungu. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu, sauti ya Yesu. Haongei sasa Yesu kama yule aliyekuwa anabembeleza alipokuwa duniani, anaongea kama mfalme, ikisema, haya uyanayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso, Smirna, Pergamo, Thyatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami. Nilipogeuka naliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara mikononi vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto. Sio yule alikuwa anatia huruma msalabani. Sasa Yohana anamuona Yesu katika utukufu mwingine. Anamuona macho yake kama miali ya moto na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Yohana anamuona Yesu anavyong'aa, sio yule Yesu ambaye walimsulubisha Golgotha, mataifa Warumi, sio yule sasa. Yohana anamuona kama vile mvuke, lakini ni mwanadamu. Anamuona ni kama moto, lakini ni mfalme wa wafalme, ni Mungu. Anamuona Yohana. Yohana alimuona Yesu, yeye aliyechinjwa kama mwana kondoo. Yohana alimuona Yesu sasa tofauti na yule aliyemzoea kaka yake. Sasa namuona katika upande wa pili, amekuja katika sura ya tofauti, macho yake ni kama mwali wa moto. Alipomwangalia mdomoni kwake kunatoka upanga mkali sana. E Mungu wangu. Nami nilipomwona nikaanguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope. Yohana alianguka chini. Sio yule walikuwa wanampiga mateke, sio yule walimvua nguo, hapana. Huyu ni mfalme. Huyu ni Yesu. Sasa Yohana anamuona, akamwambia Yohana, usiogopa. Akamshika mkono wake akamuinua. Alipomuinua Yohana namna hii, Yohana akawa anatetemeka, anaogopa. Aliona nyota mkononi kwa Yesu. Tafsiri yake, aliona wachungaji katika mkono wa Yesu. Kumbe wachungaji wote tunaonekana ni utukufu mkubwa. Tuko mikononi kwa Yesu. Yesu ametushikilia, Yesu anatuona. Huyu Yesu aliyechinjwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu, leo anamtokea Yohana katika utukufu usio kwa kawaida. Alipomtokea Yohana huyu Yesu alimuonyesha mambo mengi ya kanisa lililoko duniani, kanisa la Efeso, kanisa la Thyatira, Laodikia, Pergamo.
Akamwonyesha yale makanisa yalikuwepo wakati ule katika eneo la Uturuki. Lakini pia ilikuwa ni mwendelezo wa kanisa litakavyokuwa endelevu. Baada ya kumwonyesha mlango wote ule wa tatu, kitabu cha Ufunuo, mlango wa 4, Yesu alimchukua Yohana katika mwili huu akambadilisha. Yohana akapewa mwili mpya, mwili wa mbinguni. Yohana alichukuliwa mpaka mbinguni. Rafiki zangu, mpaka leo haijulikani Yohana aliwahi kufa lini, wapi alizikwa. Alipochukuliwa akatuletea tu hizo habari, mpaka leo haijulikani Yohana yuko wapi. Ndipo aliponyakuliwa Yohana na kupelekwa mbinguni, akaanza sasa katika ule mlango wa 4, Yesu alimuonyesha Yohana tabia za mbinguni, muonekano wa mbinguni. Alimuonyesha kiti cha enzi. Maana yake sisi nasi tukitoka katika dunia hii tukinyakuliwa, tunaenda kuyaona aliyoyaona Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Yohana aliona protocol ya mbinguni, aliona viti vya enzi vilivyojipanga mbinguni, aliona kiti cha Mungu mwenyewe, aliona na kiti cha Yesu pembeni, aliona wale wazee 24 wanavyoinama na kuinuka. Aliona Yohana, aliona wale malaika waliokaa katika sura zile nne, sura ya simba, sura ya mwanadamu, sura ya tai na sura ya ndama. Yohana akaonyesha hivyo vitu. Alipoonyesha hivyo vitu Yohana katika roho, mlango wa 5, Yohana akaonyeshwa kitabu chenye mihuri 7. Hapa ndio pachungu kidogo. Hapa ndipo pachungu kidogo. Yohana alionyeshwa kitabu kimeshikwa na mzee wa siku, Mungu, na malaika mmoja. Akamwambia Yohana, nani anayestahili kukifungua kitabu kile? Hapakuonekana na mtu yoyote aliyestahili kukifungua kitabu kile, hakukuonekana. Malaika akamwambia Yohana, usilie, maana alikuwa analia. Nani anayestahili kuzifungua kitabu kile na kuvunja zile muhuri zilizo ndani ya kitabu? Ndipo akaambiwa simba aliye kabila la Yuda, aliyechinjwa akamnunulia Mungu kabila, lugha na mataifa na jamaa, akawafanya kuwa makuhani na ufalme. Lika na maseta yato shesa. Huyo ndiye anastahili Yohana. Yohana amenyakuliwa, anaona mambo haya. Mlango wa 5 anaambiwa huyu ndiye anayestahili. Ndipo kile kitabu kikachukuliwa kwa mzee wa siku kwenye kiti cha enzi, akakabidhiwa Yesu. Malaika na wazee 24 wakasema amina, utukufu na heshima vina wewe, maana unastahili. Kainama na kuinuka. Kitabu chenye mihuri 7 manake ni mihuri, manake ni alama za kinabii za hukumu za Mungu zitakazofunguliwa na Bwana Yesu. Anaposema ni nani anayestahili kukifungua kitabu hiki, maana yake ni nani anayestahili kuruhusu ule unabii ulitabiriwa tangu zamani kumpiga, kumuumiza, kumtesa, kumharibu mwanadamu? Nani anayestahili? Wakasema ni Yesu. Baada ya unyakuo, baada ya unyakuo, nisikilize, baada ya unyakuo tutakapopaa kwenda mbinguni, Roho Mtakatifu akisha kumkabidhi Yesu kanisa, Yesu ndipo atakitokea kile kitabu mkononi kwa Mungu.
Ni habari za kweli. Akikipokea kile kikombe, kile kitabu mikononi kwa Mungu, Yesu ndiye atakayefungua mihuri ya mapigo ya kumpiga mwanadamu. Hapo ndipo dhiki itakapoanza duniani. Ndipo dhiki itakapoanza duniani. Yesu aliyechinjwa, aliyeumizwa, ataruhusu warokole kuchinjwa. Wale ambao hawakunyakuliwa, ataruhusu Wakristo kuchinjwa. Nisikilize vizuri. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu, jinsi wewe ulivyo mkuu. Hapa ndipo itakapojulikana. Hapa ndipo itakapojulikana Yesu ni nani mwanadamu. Wakristo wote ambao leo wanacheza na dhambi, Wakristo wote ambao leo wanadhihaki, ili nitafanya, ili sitafanya, ili nitatenda, ili sitatenda. Kama hivi ninavyohubiri, naniona kama vile vile nimechanganyikiwa vile. Haya maneno unayakazia, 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 ni kama vile umechanganyikiwa vile. Ndio, kwa hiyo unayapuuza hayo baadhi ya maneno. Sasa kanisa likishaondoka, likinyakuliwa, utaachwa kwa sababu ya hivyo vidhambi vidogo vidogo unavifanya. Sio umeua, hapana. Sio umetoa mimba, hapana. Vidhambi vidogo vidogo vitakufanya uachwe. Utakapoachwa sasa, Yesu atafungua zile muhuri. Muhuri manake ni mateso. Mlango ule wa 6 Ufunuo wa Yohana, alipokifungua kile muhuri wa kwanza, nikamuona farasi mweupe na yeye aliyempanda amevaa vazi jeupe, lakini ana uta mkononi mwake. Nikaona imeandikwa kushinda na kushinda. Kanisa likinyakuliwa, Wakristo mnielewe, mnisikilize. Wazee mnielewe, mnisikilize. Vijana mnielewe, mnisikilize. Msifanye masikio yenu kuweka pamba za chuma. Hebu sikilizeni, kanisa likiondoka, hapo ndipo huruma ya Mungu yote inaondoka, upendo wa Mungu wote unaondoka, fadhili zote za Mungu zimeondoka, wapendwa, zitaondoka na Roho Mtakatifu. Hapo sasa ndipo Mungu Yesu Kristo anaachiwa hukumu yote, kumpiga, kumtesa, kumuumiza mwanadamu. Shetani naye ataruhusiwa kipekee kumuumiza, kumtesa mwanadamu, kumtesa na kumuumiza. Leo unalalamika, leo unalia, nina majaribu magumu. Subiri hapa, subiri hapa, subiri hapa, subiri hapa, hapa. Kama leo hutaki kutengeneza mambo madogo madogo haya, subiri hapa. Kama leo naona tumechanganyikiwa sisi wahubiri, tunawaambia habari mbaya, hatuwatakii mema, subiri hapa. Baada ya unyakuo, anasema malaika wa pili naye akafungua, Alipofungua muhuri Yesu, akaja malaika na yeye kibaba kimoja kwa nusu shekeli. Anatangaza habari za njaa, kutakuwa na njaa, watu watakuwa nakufa kwa njaa, watakufa kwa njaa, kwa kuchinjwa, kwa kuharibiwa. Uchungu shetani atakuwa anaumiza na Mungu atakuwa anaumiza. Yesu anapofungua mihuri, anafungua mihuri ya mateso, ya maumivu. Rafiki yangu, usichuje Injili, usichuje maneno, yashike maneno kama yalivyo. Mungu ni mkali, hawezi yeye akavuliwa nguo, hawezi yeye uchi wa mnyama walimsulubisha mbele ya mama yake, mbele ya wadogo zake, wa kike na wa kiume. Aliumizwa hivyo, alafu akuache wewe uendelee kufanya dhambi, alafu akupeleke mbinguni peponi kule. Sio rahisi. Utakachokikuta, utakachokutana nacho, utakutana, kwa sababu hutakubali mpinga Kristo akunyanyase, hutakubali kupokea namba 666, hutakubali. Utasema kufa nife. Sasa hiyo kufa nife, hutakufa haraka, hutakufa haraka, kwa sababu Yesu unamjua, mpinga Kristo unamjua, unajua nikimkubali mpinga Kristo sina nafasi katika ufalme wa Mungu, manake mimi naenda jehanamu ya moto. Kwa hiyo wengi watakataa, wengi watasema hapana, kuliko basi acha nife. Sawa sawa. Wanatheolojia wanasema maumivu ya wakati wa dhiki kubwa yataongezwa mara saba. Mara saba yataongezwa. Maana yake nini? Leo ukichoma sindano unasikia maumivu fulani hivi, wanakudanganyia na ile spirit anakupaka pale, afu naondoa yale maumivu haraka haraka. Sasa fikiria wakati huo kanisa limeondoka. Oh. Mpinga Kristo atakuwa na hasira. Ngoja niwaambie, sasa hivi kuna hasira ya Waislamu wanavyomchukia Mkristo. Yaani kama sio sheria ya nchi ya Tanzania ya kusema dini zote ni sawa, Mungu, Wakristo tungekuwa tumeshachinjwa. Nenda Nigeria hapa juu, Nigeria Wakristo wameuawa maelfu kwa maelfu, maelfu kwa maelfu wameuawa na Waislamu. Kanisa likinyakuliwa sasa, hawa Waislamu hawa, Mungu we, Mungu we. Neema haipo, wokovu haipo, Yesu hayupo, Roho Mtakatifu atakuwa hayupo wakati huo. Itakuwa inatafutwa ngozi yako hiyo, kichwa chako hicho, mwili wako huo ndio utakuwa unatafutwa. Huyu anakataa kupokea namba ya kiongozi wetu Dejadi, anakataa. Huyu ni nani? Ni Yesu anafungua muhuri mbinguni. Anapofungua muhuri mbinguni, anaachilia. Ufunuo Yohana mlango wa 6 mstari wa 9. Ndipo nikaona roho za waliochinjwa kwa sababu ya jina la Yesu. Hawa ni wale waliokataa kupokea namba ya mpinga Kristo. Nimekusomea Ufunuo Yohana mlango wa 7. Ni maelfu kwa maelfu, lugha, kabila na jamaa, wengi mno. Mistaki niwepo hapo. Mistaki niwepo hapo. Mimi sitaki niwepo hapo. Wasitaki mtoto wangu aingie hapo. Na feel uchungu moyoni. Wewe fikiria. Wanakukata kidole kimoja, wanasema mkubali mpinga Kristo, unakataa. Kinavuja damu cha pili. Kwa sababu uchungu umeongezwa. Kwa hiyo damu itakuwa inatoka kidogo kidogo ili usife. Watakata mkono wa kwanza na wa pili, mkubali mpinga Kristo, unakataa. Watakata mguu wa kwanza na wa pili, kinabaki kigutu tu. Kitabaki kigutu tu.
Nimekwambia yataongezwa mara 7. Kwa kile kigutu kitakuwa kinalia Yesu, Yesu. Ujala, ujanywa, una kukuangalia, una faraja ya mtu. Basi tu, basi tu, ndipo baadaye unakufa. Ndio hawa wanamwambia Mungu, kiko wapi kisasi kwa hawa waliotuua? Wako mbele za Yesu sasa, mbele za Mungu, na sisi tumekaa nao maelfu kwa maelfu. Nimekwisha kukusomea Ufunuo Yohana 7:9. Wako mbele za Bwana, wamevikwa vazi jeupe, lakini wana maneno mioyoni mwao, wanasema Yesu, lini utakapotulipia kisasi juu ya ndugu zetu, juu ya hao watu waliotuua, walitumwagia damu? Maana ni uchungu. Wengine watakuwa wanachanwa na kisu, nachanwa namna hii, ngozi inatolewa. Bartholomayo alifanywaje? Alichubuliwa ngozi. Ulikuwa mfano tu. Yanakuja hayo mbele yetu, yanakuja hayo mbele yetu. Watu watachunwa ngozi polepole, afu wanacheka kwa sababu ya sigara tu, kwa sababu ya pombe tu, kwa sababu ya uasherati tu, kwa sababu ya uzinzi tu, kwa sababu ya kutamani picha za wanawake walio uchi kwenye mtandao. Mengine unafanya vizuri, mengine unafanya vizuri. Kwa sababu ya dhambi kidogo tu watachuna hiyo ngozi, wanachuna ngozi. Unajua ngozi ya mwanadamu ni kama ngozi ya ng'ombe tu. Ukiwa macho wanaitoa ngozi polepole, inauma, inauma mara 7. Mimi sijui, amesema lugha, taifa na jamaa walikuwa mbele yake wakilia, wakisema utatulipilizia ni lini kisasi hiki? Wewe unanisikiliza siku ya leo, tafakari vizuri. Unamwacha Yesu, come on. Kwa sababu unamwacha Yesu kwa sababu ndogo tu. Mimi namwacha Yesu, mimi naacha imani kwa sababu mume wangu hajanipa matumizi. Yesu gani huyu? Mimi siendelee na wokovu, mbona nimeomba sana hajanijibu. Wewe utaachwa na hutakubali kumpokea mpinga Kristo, utamkataa, watakuchuna ngozi. Wanaume wamejiandaa. Unasikia wanavyomchukia Trump? Ngoja nikwambie, Trump hajarudia madarakani kwa bahati mbaya. Amerudi mara ya pili madarakani, ni Mungu amemleta, ni Yesu amemleta ili achilie uamsho. Trump alipoingia, uamsho umeingia duniani. Uingereza kumeamka sasa hivi, Waislamu wanafukuzwa nchi mbalimbali huko, uamsho umeinuka sana baada ya Trump kurudi. Ni Yesu amemleta ili huyo Trump aliamshe kanisa. Trump atakuwa hayupo, ameondoka. Amewatetea Nigeria hapa Trump. Amemwambia nitawapigania ambao mnawaua Wakristo. Kidogo kumepoa, kidogo. Anawatetea Wakristo. Leo wanamchukia Trump, haijawahi kutokea. Hiyo chuki itahamia kwako. Hawa ndio walokole, hawa walikuwa wanatusumbua, hawa watakuchuna ngozi yako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi Ulivyo mkuu, roho yangu na ikuimbie ninapokuwa hai, jinsi wewe ulivyo mkuu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Neema yetu wa Tanzania, neema yetu wanadamu ni sasa hivi, wakati huu. Neema iko bure kabisa. Neema yetu ni sasa hivi, wakati huu ndio neema hii. Itumie neema vilivyo. Neema inaondoka, itarudi Israeli. Ikirudi Israeli, hii neema wapendwa, Waisraeli watapewa hii neema ya kupambana na mpinga Kristo. Waisraeli watakubaliana na mpinga Kristo miaka 3.5 ya kwanza ya mpinga Kristo. Watakubaliana naye, watamfurahia, wasimjue mpinga Kristo ni nani. Baada ya miaka 3.5 kuisha, Danieli 9:27, Israeli atavunja mkataba na yule mpinga Kristo. E Mungu, Waisraeli wataona moto huu naokwambia, watapata mateso haya nayokwambia, isipokuwa 144,000 hao ndio hawatapata mateso haya. Ni wepi hao? Ufunuo Yohana 3:7, Ufunuo Yohana 7:3. Ndipo malaika akasema kwamba subiri mpaka nitakapowatia muhuri manabii wa Bwana. Wako manabii 144,000 Israeli wameandaliwa na Mungu mwenyewe, watatiwa muhuri wa Mungu kwamba wao dhiki kubwa isiwasumbue. Kwa hiyo wao hawa 144,000 watakuwa kila kabila linatoa 12,000. Watakuwa wanahubiri Injili. Sasa kanisa limenyakuliwa, watakuwa wanapiga kelele, jamani, kanisa limeondoka, Yesu amelinyakua kanisa, huyu mpinga Kristo sio, hili ni chukizo la uharibifu. Watakapokuwa wanahubiri, mpinga Kristo akijaribu kuwaua atashindwa. Sasa wakati wanahubiri 144,000, wengine Wayahudi watakuwa wanateswa pamoja na watu wa duniani wengine. Wapo Kenya namba 666. Watu watakuwa wanachukuliwa ngozi. Kuna neema kidogo kwa wenzetu itaenda kwao, lakini kwetu sisi makali yatazidishwa mara 7. Kwa nini leo tunayavuna tusiyoyatabikia? Leo Biblia inasema ndiyo, tuko kwenye neema, kipindi cha neema. Tuko ndani ya neema bure tu, yaani tunachukuliwa tu kama watoto watoto hivi, tunapelekwa hivi, tunapelekwa hivi, njoo, njoo uokoke, njoo utubu, njoo ili unyakuliwe. Tunabembelezwa, Yesu anatubembeleza tufanye miujiza, tuombe watu wapone, njoo, njoo. Tunayavuna tusiyoyatabikia. Subiri, subiri hii neema ikiondoka, ndipo Wakristo wengi watakapochinjwa. Kwa nini hii neema using'ang'anie leo? Kwa nini hii neema usifurahie leo? Usipapatikie leo? Kwa nini hii neema leo usikimbilie? Una muda wa kuomba free, wakati huo hakutakuwa na muda wa kuomba. Ukisema nijitenge niombe, hao maana watakuwa wanakuona kwa satellite, yule pale anaomba, hutaomba. Kwa nini sasa hivi wakati neema ipo bure usimkimbilie Yesu?
Wakati huo itakuwa hakuna chakula tena, hakutakuwepo kukaa ndani tena, maana kuna tetemeko litatetemesha dunia, litaharibu nyumba zote. Ndugu zangu, hasira ya Mungu saizi haionekani bado. Acha kanisa linyakuliwe, ndipo taelewa. Nataka nimalize kwa kusema, kwa nini uichezee neema hii? Kwa nini leo bure tu, bure tu, bure tu, bure tu, bure tu, hakuna shuruti, hakuna upanga, bure tu. Kwa nini neema usifurahie, usipende, using'ang'anie? Uko radhi kuchuna ngozi yako? Ndio, maana wewe si Mkristo mwenzangu. Wewe si Mkristo mwenzangu. Uko tayari wa kuchubue ngozi kama tu ukienda hospitalini ukiangalia sindano inavyoletwa kwenye mwili wako unaugua moyo. Naongea na vijana. Mko tayari kufika hapo? Siwaambie habari za uongo, nawaambia habari za ukweli. Yeye ashindaye, Yesu alisema, yeye ashindaye atarithi mbinguni. Hapa kuna kushinda. Usiponyakuliwa leo, usipoondoka pamoja na watakatifu wengine katika kipindi hiki cha neema, usiponyakuliwa, kaa tayari kuumizwa. Kwa nini usikimbilie hii neema leo ukamwambia Yesu, nisamehe kwa dhambi ndogo ninazozifanya, nisamehe Yesu. Vijana, naongea na nyie vijana. Mimi nimeokoka nikiwa kijana, sikupata mtu wa kunifundisha. Miaka 16 Mungu alianza kunisemesha, kuongea na mimi, nikanamsikia Mungu. Mama yangu alisema huyu mtu ana kitu. Mwaka mmoja sijasahau, kama ni elfu, kama ni 90, kama 87, kwa mdogo sana. Usiku, acha niishi hapo. Kwa nini uingie pale kwenye ile dhiki kubwa? Leo huwezi kuomba eti kwa sababu hujajibiwa maombi. Yepi? Sababu Mungu hajakujibu hayo, huombi, ufungi. Hajakujibu yepi? Unakula, unalala, unavaa, una viungo vyote, unataka kujibu nini Mungu? Sasa hivi ni upendo kwako, lakini atauondoa upendo ghafla. Na parapanda haiko mbali, inaenda kulia, sio muda mrefu. Hivi naongea na wewe, mpinga Kristo yupo, yupo, yupo hai na anafanya kazi. Naongea na wewe, mpinga Kristo saizi yupo na anafanya kazi kwa nguvu kubwa. Elon Musk, tajiri mkubwa duniani anayetengeneza robot, takusahau jambo hili. Kuna roboti wametengenezwa, ndugu zangu nisikilizeni. Wanapewa bunduki, wanatembea na bunduki hivi, wanafanyishwa mazoezi, wanalenga shabaha, hawakosei. Robot nimewaona kwa macho. Mmoja wameshika panga mbili, upande huu na upande huu, wanafyeka hivi. Sasa huyu mtangazaji anasema, mnawaona hawa robot wanawapanga. Anasema hivi, wakati kanisa limeshaondoka, wanadamu wengine watakuwa na huruma zaidi, kukuja kukukata upanga wataogopa kiasi fulani. Kwa hiyo wale robot ndio wataachiwa, wana mapanga, wana akili kuliko wewe mwanadamu. Kwa hiyo watakuwa wanafyeka tu, nani hana namba? Maana yeye ana namba, yeye si mpinga Kristo mwenyewe, yuko ndani ya huyo, ni sanamu. Kwa hiyo linaona huyo hana namba 66, kwa hiyo linakukaribia tu, linakufyeka, linakuangusha chini. Bora ufyekwe, lakini ukifyekwa hivyo unaenda jehanamu. Roho Mtakatifu anakuuliza leo, kwa nini uombi? Unasema una majaribu. Kwa nini ufungi? Huu ndio wakati wa kufunga na kuomba. Uombee watoto wako waokoke, uombee mumeo waokoke, uombee mkeo waokoke. Uombi, ufungi. Biblia inasema wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo. Ndio Hizi kuna amani. Hakuna mtu akukufanya chochote usipoomba, hakuna kufanya chochote. Usiposhuhudia wengine, hakuna kukufanya chochote. Usipotoa zaka na sadaka, hakuna kukufanya chochote. Subiri sasa, utaachwa, utachunwa ngozi. Parapanda, simama juu. Italia, wafuata fufuka, nasi tutakwenda naye kumlaki Bwana Yesu. Parapanda Italia, wafuata fufuka, nasi tutakwenda naye kumlaki Bwana Yesu. Naomba uniambie, una ujasiri kupaingia patakatifu wewe? Naomba usiwe mnafiki. Unatoa zaka, unafunga, unaomba, unawasaidia wengine, au umejaa fujo, masengenyo, jeuri? Kanisani kwenyewe kuja hapa ni kwa kulazimishwa. Utanyakuliwa kweli? Yesu anamtaka leo mtu anayesema mimi nimepungukiwa na utukufu wako. Huyo ndiye atakayemtenga leo. Anasema nimepungukiwa na utukufu wako. Weka mikono mbinguni. Wewe usiweke haraka. Unasema nimepungukiwa na utukufu wa Mungu. Sina hofu ya Mungu. Sina upako wa Mungu, sina neno la Mungu. Unalazimishwa tu kufanya, kuomba, kuja ibadani hapo unalazimishwa tu. Wenzako wanawahi, wanafanya bidii. Wewe Yaani unajiona fulani hivi, nimeokoka zamani, unajiona fulani hivi. Nani anayesema nimepungukiwa na utukufu wa Mungu? Mimi nimemaliza. Weka mikono wewe unasema nimepungukiwa na utukufu wa Mungu. Mabaya yanaijia dunia. Weka mikono juu sana unasema nimepungukiwa na utukufu wa Mungu. Sema maneno haya. Sema, Yesu, naona aibu. Maneno umenifundisha. Nimeona kama vile utani. Kila mwaka unanionya. Sifanyi yale unayenionya. Nimepungukiwa na utukufu wako. Ni rehema. Naomba rehema. Hata leo nasikiliza somo hili, sina hata shauku ya kukutumikia, ya kuja ibada. Naomba rehema. Niamshe upya ndani ya moyo wangu. Nguvu yake Mungu ije ndani yangu. Roho Mtakatifu. Sitaki kwenda kuchubuliwa ngozi yangu. Nimesikia, nimeelewa. Nisaidie Bwana. Nisaidie Yesu. Nishike mkono nipate kushinda. Unyakuo utakapokuja nipate kunyakuliwa. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Katika jina la Yesu. Amen.